Mama aliko Mama Samia, mama mlezi, mama mlezi, mama wa jikoni, mama wa sebuleni, mama mkaribisha wageni, anajua umama ni nini.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Wananchi wakishuhudia kazi ya kuiondoa ndege kutoka majini. Lakini mita chache katika moja ya viunga vya eneo hilo nakutana na Bi Alodia Bernardo akiwa katika makazi yake. Huyu ni mama mzazi wa Majaliwa Jackson, shujaa aliyeokoa maisha ya watu 26 waliokuwemo katika ajali ya ndege, akiendelea na shughuli zake za uchuuzi wa mkaa.
Majaliwa aliishi hapa, nilimzalia hapa Government Hospital, kakulia hapa Nyamkazi, shule ya msingi Nyamkazi, kamaliza shule ya msingi Nyamkazi, kaingia kidato cha kwanza na kaingia cha pili, lakini hali yangu ikawa ni tete katika hali ya utafutaji. Maana yake hapo nilikuja nikaumwa, nikaugua kifua kikuu, kikaniletea ukosti wa kutafuta, sikuweza kubeizi maisha ya Majaliwa ya shule.
Kwa mujibu wa mama mzazi wa Majaliwa, kijana wake alilazimika kuweka kando masomo ya sekondari na kujitumbukiza katika shughuli za uvuvi kutokana na kukosa uwezo wa kujiendeleza zaidi kielimu, lakini pia akiwa ndio tegemeo la familia licha ya kupenda masomo.
Angu akakosa kaila alikokuwa nakapata, tunakatumia tunakala, sikuweza kukizi matakwa yake ya shule. Kwa hiyo akasema, mama usijali. Na kule shuleni unaona ikaonekana kama ni mtoro, akasimamishwa, lakini hali nikaenda nikambembelezea shuleni, nikajikokota, hawakuweza kusika. Wakasema unaona siku alizozimaliza, na kweli ilikuwa ni halali yao ya kusema hivyo, ikabidi na mimi niache, lakini mtoto wangu akawa analia. Ndoto za Majaliwa alikuwa anapenda sana kusoma.
Baadhi ya vijana wanaoishi katika mtaa wa Nyamkazi wanasema uthubutu na kujitoa si jambo geni kwa Majaliwa, ambaye baada ya kufanya jitihada za kuokoa abiria waliokuwemo ndani ya maji alijikuta akipelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera baada ya kupigwa na kamba ngumu ya chuma iliyokatika katika harakati za kuivuta ndege hiyo.
Kuna kipindi ilitokeaga ajali majini pale, kulikuwa kuna wavuvi, watoto walikuwa wanaogelea, wakaogelea, mtoto mmoja akazama. Majaliwa alikuwa mtu wa kwanza kuingia mle majini kumwokoa.
Kipindi tuko wadogo tulikuwa tunapendelea sana kuogelea kwenye maji mle ziwani. Alikuwa anapenda sana kuogelea kuelekea chini sana, sisi tukawa tunaogopa kumfuata, lakini alikuwa na ujasiri wa hali ya juu.
Mama mzazi wa Majaliwa Bi Alodia Bernardo anamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutambua juhudi za mwanaye katika kisa cha ajali ya ndege.
Nilikuwa naomba fursa ya kuweza kumfanya mtoto wangu aweze kusoma. Mama aliko Mama Samia, mama mlezi, mama mlezi, mama wa jikoni, mama wa sebuleni, mama mkaribisha wageni, anajua umama ni nini.
Tuendelee kuzungumza kuhusiana na ya ajali hiyo na yale yatokanayo. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nchini limesema limejipanga kwa mafunzo na vifaa endapo yakitokea majanga na yanayohitaji uokoaji kwa majengo marefu na uokozi wa majini jijini Dar es Salaam. Afisa wa operesheni Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa kipolisi Ilala, Joseph Ngonyani, amesema hayo alipofanya mahojiano maalum na mwandishi wetu Alpha Wawa.
Kwamba kuweza kuongeza kwanza idadi ya askari ambao wanaweza wakapata maarifa zaidi ya namna gani wanaweza kazamia kwenye maji na kufanya maokozi. Na hilo nalizungumza kwa sababu kuanzia tarehe 17 mwezi wa 10 na mpaka tarehe 5 kuna kozi tuliendesha ya namna gani ya kuogelea na kuweza kufanya maokozi majini, na hii yote ilikuwa ni kuweza kuhakikisha kwamba mji wetu wa Dar es Salaam unakuwa salama endapo atajitokeza majanga ya maokozi majini.
Dar es Salaam ni jiji kubwa la kibiashara na lina fukwe nyingi. Tukifananisha tukio lililotokea mkoani Kagera, je, lingetokea hapa Dar es Salaam, tuko tayari kiasi gani katika kufanya uokoaji?
Taasisi iweze kufanya kazi vizuri inahitaji ushirikiano mkubwa sana Kutoka kwa jamii inayozunguka na taasisi mbalimbali, kwa maana kwamba sisi tunashughulika na kufanya maokozi ya kinga na tahadhari katika maeneo yoyote, yawe majini au nchi kavu. Lakini pia jamii kama jamii lazima nayo ihakikishe kwamba inatoa taarifa kwa wakati ili kuweza kuhakikisha kwamba tunafika eneo la tukio kwa uharaka iwezekanavyo.
Katika maeneo ya fukwe mbalimbali, matukio ya uokoaji yakihitajika huwa yanafanywa na mabeach boys ama wavuvi. Hii ikoje? Mnajipanga vipi kuliziba hilo ombwe?
Kuna mazingira kwamba lazima tuangalie kwamba hilo tukio limetokea wapi. Nategemea kwamba sehemu yoyote ambapo tukio linajitokeza, watu wa kwanza kuweza kusaidia kufanya maokozi ni wale watu ambao wameshuhudia pale. Na hiyo pia haitoshi kwamba kipindi hao wanaendelea kufanya hayo maokozi, jeshi la zimamoto linapopata taarifa mapema, nao wanawahi eneo la tukio kuweza kuangalia kwamba namna gani wanaendelea na shughuli ya maokozi.
Kutokana na kukua kwa jiji la Dar es Salaam tunashuhudia majengo marefu. Je, jeshi la zimamoto limejipanga vipi kufikia majengo hayo pale ambapo zoezi la kuzima moto ama majanga yoyote pindi linapojitokeza?
Tumejipanga kuweza kuhakikisha tunafanya maokozi nchi kavu, na hiyo nazungumza kwa maana kwamba na hapa kama unavyoona kuna mtambo wetu upo hapa, huu ni kwa ajili ya mazoezi ya kufanya maokozi kwenye yale maeneo yenye kimo kirefu ambayo tunaita kwamba high angle rescue. Kwa hiyo kwenye maeneo yale yenye minuko mikubwa, kwa hiyo ikitokea labda kuna mtu amenasa juu ya ghorofa, inakuwa ni rahisi kumwokoa, na ndio maana mtambo upo hapa kwa ajili ya mafunzo mbalimbali. Askari wanaweza kufanya haya mafunzo ili wawe timamu katika kufanya maokozi yakijitokeza katika majengo hayo marefu.
Serikali imesema kitengo cha uchunguzi wa ajali za anga kimeanza rasmi kazi ya uchunguzi wa chanzo cha ajali ya ndege ya Precision Air iliyotokea Novemba 6 mwaka huu kufuatia kupatikana kwa kifaa cha mawasiliano cha ndege hiyo. Msemaji wa serikali Gerson Msigwa amesema hayo alipokuwa akizungumza na wanahabari na kuwashukuru wale wote walioshiriki katika harakati za uokoaji wa abiria waliokuwemo katika ndege hiyo.
Sasa niwahakikishie kwamba utekelezaji wa sheria hii umeanza na unaanza mara moja. Tutanunua vifaa, tutavipeleka kwenye maeneo mbalimbali ambako majanga yanaweza kutokea. Tutafundisha wataalamu wengi zaidi, tutafundisha jamii juu ya namna bora ya kukabiliana na majanga. Kwa hivyo muda wote sheria hii ilikuwa ni kitengo tu ndani ya ofisi ya waziri mkuu. Mambo haya ya majanga yalikuwa yanahudumiwa ndani ya ofisi ya waziri mkuu kwenye kitengo, lakini sasa tumekuja na sheria kabisa ambayo sasa inabana ni namna gani tunapaswa kutekeleza sheria. Kwa hiyo hiyo ni fursa nyingine muhimu ambayo itatuimarisha sana sisi kama nchi juu ya uwezo wetu wa kukabiliana na majanga pale yanapotokea. Muhimu ni waombe ndugu zangu waandishi wa habari, najua sasa hivi kumeshaanza kujitokeza wachambuzi mbalimbali, kila mmoja anazungumza la kwake, huyu anazungumza la kwake. Na waombeni ndugu zangu waandishi wa habari, sisi kwa kizungu wanasema tuwe professional, tuwe weledi, tuchukue taarifa kwenye vyanzo sahihi, kwenye mamlaka sahihi na taasisi sahihi kuhusiana na ajali hii, ili tusije tukajikuta na sisi tunaingia kwenye mkumbo wa watu ambao wanaeneza taarifa zisizo sahihi, wanaleta taharuki kwa wananchi na kutaka kuzalisha lawama zisizokuwa na msingi yoyote. Kama kuna mtu alifanya makosa, uchunguzi ukikamilika utatueleza na hatua stahiki zitachukuliwa. Lakini kwa wakati huu ni vizuri tukapata taarifa na kuwapelekea taarifa wananchi zilizo sahihi kutoka kwenye mamlaka sahihi, badala ya kwenda na taarifa za kuokoteza. Maana unakaa unasikia hao helikopta ile kwa nini haikuvuta? Helikopta zinatengenezwa kwa matumizi maalum. Helikopta tulizonazo ni kwa ajili ya usafirishaji wa abiria na mizigo. Sasa hizi si helikopta za kuvutia meli au kuvutia ndege au kutoa kitu kizito, kunyanyua kitu kizito. Kwa hiyo naomba wananchi tupuuze haya mambo. Hakuna serikali haiwezi kuwa na dhamira ya kuacha Watanzania waangamie pale majanga yanapojitokeza. Tumejitahidi kuhakikisha kwenye ajali hii tunatumia njia yoyote inayowezekana kuhakikisha kwamba tunapunguza madhara ya ajali. Na ndio maana hapa niko hapa kuwapongeza viongozi wa mkoa wa Kagera, wafanyakazi wa uwanja wa ndege wa Bukoba ambao walijitokeza kwa haraka kwenda eneo la tukio wakishirikiana na wananchi pamoja na wavuvi ambao wamefanya ile kazi. Ni rahisi kuonekana ni wavuvi peke yao ndio walikuwa pale, lakini waliokuwa pale, hata mkimsikiliza Majaliwa Jackson anasema alipokuwa pale wakaja wafanyakazi wa uwanja wa ndege. Maana yake ni kwamba walikuwa pamoja. Kwa hiyo kazi ya kuokoa imefanyika kwa pamoja, na mimi niwatie moyo ndugu zangu wananchi, tuendelee kujitoa Pale kunapotokea tatizo kusaidia madhara yasiwe makubwa, na serikali itaendelea kushirikiana na wananchi. Mbinu zetu za kukabiliana na majanga zitaendelea kuwashirikisha wananchi, kwa sababu si dhambi kwa mvuvi kwenda kusaidia kuokoa mtu aliyepata madhara ziwani. Maana kuna baadhi ya watu sasa wanakwenda kuandika kama vile wale wavuvi walikwenda pale kwa bahati mbaya. Hapana, ni utamaduni wetu sisi wa Tanzania.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.